La tano, lazima uwe na imani. Sasa hiyo imani ni ile imani iliyotokana na lile neno ulilosikia, lile neno ulilotafakari, lile neno ulilolifahamu. Lazima uwe na imani. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, sasa basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani, lakini wewe unaamini kabisa kwamba hili jambo linafanyika, kwa sababu tayari umeshalitafakari, tayari umeshapata ufahamu, tayari unajua kabisa kwamba Mungu hili lazima afanye, kwa sababu tayari umeshalijua neno, unalo neno ndani yako linalokupa kile ambacho unakitamani wewe uweze kukipata. Lakini mstari wa 6 anasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani anasema hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili umpendeze Mungu lazima uamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wote wamtafutao. Hiyo ndio imani ambayo nitakuwa uwe nayo, kwamba ugonjwa huu niliokuwa nao ninaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya, na unajua kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kila jambo. Marko 5:25. Asa mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mwengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, lile la kwanza nilikwambia kusikia. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akagusa vazi lake. Aliposikia habari za Yesu, ndio mahali alipoanzia. Akasikia kwanza habari za Yesu, kwa maana alisikia neno la Yesu, akaitafakari neno la Yesu, akapata ufunuo, akapata ufahamu. Alipopata ufahamu, imani yake ikaenda juu. Imani yake ilipo juu, akasema mimi sihitaji huyu Yesu sasa niombee, nitaenda kugusa vazi lake tu, nikigusa vazi lake hakika nitapona. Na tunaona kabisa kwamba alipogusa lile vazi la Yesu akapona, na Yesu akamwambia imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Sasa basi lazima umwamini Mungu. Hilo jambo la tano. Na jambo la sita na la mwisho ni muujiza. Sasa muujiza manake ni kile ambacho wewe unakitamani, kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo unakipata kupitia hizo njia zote ambazo nimekuonyesha hapo tano. Njia ya kwanza ni kusikia, njia ya pili ni kutafakari, njia ya tatu ni kupata ufunuo, njia ya nne ni kupata ufahamu, njia ya tano ni imani, na njia ya sita ni kupokea kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo pasipo hayo mambo yote, pasipo kusikia, pasipo kutafakari, pasipo kupata ufunuo, pasipo kupata ufahamu, pasipo imani, muujiza au kile unachokihitaji hauwezi kukipata.
Every day ninaanza na wewe, every day ninakupenda wewe, every day natembea na wewe, tuseme wote every